Kasekese.
Nitarage Maganga ng'wenekele oko shule, kila ng'wana na shipindi shakwe. Wapi kundi mama wa mapumziko? Nita kundi omsanne na kazunyaga. Wapi headmaster, mkurugenzi wa WS? Kichwa ya fundi, sikia hii.
Master Keyboard.
Mapungufu kaha shule, yani kuna vitu vinapelea. Shakwandya kwenga saa 4, yani nusu saa itoshi.
Niite headmaster. Kesho ni kikao cha wanafunzi, kila mwanafunzi hoja yake mezani.
Tuzo Studio.
Intonda wanafunzi mwipunego shule iyakoreka makombo mda gwa kilimo mise na magembe shilewa sha shule mndele. Isitoshe kesho ni mkutano, kila mwenye hoja mezani. Pia kuchelewa mubale ne namba ya kwebele shikombe sha ng'omba natonyesha muende nyumbani ila nekaya muisomera.
Nikwambie kitu Maganga, hakuna siku nzuri aliyonifurahisha mwalimu kama leo. Mbona mwalimu anaga jamu yoyote? Leo umeona kipi kigeni amekufurahisha nini? Wewe toka darasa la kwanza mpaka leo darasa la sita, ushamwona mwalimu ametuagiza vikombe vya uji? Na hivi kesho ni kikao. Hoja yangu, muda wa mapumziko lazima waongeze. Mguu pande, mguu sawa. Salamu kwa walimu toa. Shikamoo mwalimu.
Marahaba watoto wazuri, hamjambo? Kama nilivyoambia jana, leo tuna kikao, jukumu nampa kiranja mkuu.
Asante mwalimu, kikao kiko huru, sasa tuendelee.
Mwenye hoja yake ananyosha mkono, mwenyekiti kiranja mkuu.
Nikisimama kama mwenyekiti, walimu wetu shule watoshi. Upungufu wa madawati, darasa la kwanza wanakaa chini. Mwalimu mkuu, ombi langu la kwanza, naomba tuongeze walimu kwenye shule yetu.
Nimekuelewa mwenyekiti wa kikao, kwa hilo tutalitekeleza, lakini upande wa watoto wa kike hampo? Mwenyekiti amekuruhusu, sema binti.
Mwenyekiti, wakati tunajiponda mpira, wavulana wanakuja wanatuingilia. Halafu mwalimu, ndile swala la uji vipi?
Intonda wanafunzi mwipunego shule iyakoreka makombo mda gwa kilimo mise na magembe shilewa sha shule mndele. Isitoshe kesho ni mkutano, kila mwenye hoja mezani. Pia kuchelewa mubale ne namba ya kwebele shikombe sha ng'omba natonyesha muende nyumbani ila nekaya muisomera.
Isitoshe mwalimu, tuna upungufu wa vitabu, hususani vitabu vya midoli. Kwa nini vinakuja bila picha za midoli? Kitabu cha mdoli nilikiona nilikuwa darasa la 4, mpaka leo darasa la 6. Kwa nini hamtujali darasa la 6? Sina uhakika na hili swala kama liko kwenye utaratibu wa mwalimu mkuu. Naona wote mnanipinga. Basi tuongezeni muda wa mapumziko.
Olole ha shule yakobona nyinge mitwe na mitwe.
Master Keyboard.
Balimu baruha bapambana na mitwe na mitwe. Balimu baruha bapambana na mitwe na mitwe.
The Tuzo Studio. Chap, chap, chap na haraka.
Yebabika saya yukimba matoleo bane kamaragete banafunzi abane mule wabona bangi matoleo banafunzi abane mule wabona bangi matoleo. Niite headmaster. Hii. Ling'wali unekana ling'wali mte na wanafunzi, majukumu ya shuleni, kila mtu na madai yake. Wewe kung'uta waone. Nipo na kiranja mkuu, bila kusahau wakereketo wa shule. Shule yane ili na wanafunzi 2000 hapa hii, lakini kila mtu na hoja yake. Mimi kama headmaster, kudilila kudilila tula kashinu baba. Ekana bagereja banafunzi bane bendere kwesombuliwe na kwesombuliwe lelo.
Alishocho nalishocho kichwa fundi.
Kiranja mkuu, hili swala la kuchapana viboko afu wote ni wanafunzi liishie leo. Unajifanya monta, eti unaniandika napiga kelele, kwa hilo tusifuatiliane. Niite kundi, mwanafunzi wa darasa la 6.
Sidhani kama hilo swala linamhusu mwalimu mkuu. Hiyo ni taasisi. Watakaa kwenye nafasi yao wakishirikiana na kamati ya shule. Kiranja mkuu, kwa nini ulipinga mada yangu afu ameingiza mada ya choo? Swala la mapumziko liendelee na uji iheshimiwe. Wapi DJ Devi ndani ya Kasegese? Wapi Dami wa Mkaya ndani ya Tuzo Studio? Wapi producer Yesu?
Pasta Kibodi.
Wapi wala WS? Mama Diki, mama wa huluma wako amasano nenjoyo.
Tuzo Studio.
Chap na haraka.